Katika awamu ya pili Mizizi ya Habari, shukran kwa kuzidi kukaa nasi. Hali ya atiati imeshuhudiwa katika kijiji cha Karati, kaunti ya Nakuru, baada ya familia moja kutafuta maombi kwa viongozi wa dini ili wamfukue mwanao aliyeaga dunia wiki kadhaa zilizopita. Mmoja wa wakazi hao, baada ya kugundua kitendo hicho kilikuwa kinyume na sheria, alimjulisha chifu wa eneo hilo ambaye aliwasili na maafisa wa polisi na kusitisha shughuli hiyo. Kate Silale anaarifu.
Wakazi katika kijiji cha Karati eneo la Naivasha kaunti ya Nakuru wameachwa kwa mshangao baada ya mwanamke mmoja ambaye mtoto wake aliaga dunia mwezi uliopita kufuatia ajali ya barabarani kuwasili kijijini na viongozi wa kidini huku wakiwa na nia ya kumfukua mtoto huyo wa mwaka mmoja kwa njia ya maombi. Lakini punde wakazi wa eneo hilo ambao walikuwa na mshangao waliwasili katika mahali pa tukio hilo huku wakitaka kushuhudia kilichokuwa kikitendeka. Kulingana na mmoja wa wakazi hao Peter Kimani, kitendo hicho si la kawaida kwani hawajawahi kushuhudia wala kusikia kitendo sawia kimetendeka katika eneo hilo.
Kawa na mtoto amewekwa kando, na sanduku imewekwa kando. Sasa tukashindwa kwani kunaendelea aje kwa hii area hii. Tukashindwa kama ni mashetani imetumwa ama ni nini. Sisi tunaomba Mungu tu hiyo maneno ishe tu. Na walikuwa wanakuja jana, walikuwa area hii. Wakizunguka tu hii area hii na hiyo gari. Sisi tukashindwa hii gari inazunguka kwa hii area ni nini? Sasa tumekuta hiyo maneno vile kumeendelea leo. Walikuwa wanataka tu wakute kama hakuna watu wachukua mtoto na waachie.
Mwanamke huyo aliyekuwa akilia kwa machungu baadaye alitoa mwili ya marehemu katika jeneza na kwa pamoja na viongozi wa kidini wakaanza kumwombea afufuke. Lakini mmoja wa wakazi hao baada ya kugundua kitendo hicho kilikuwa kinyume na sheria, alimjulisha chifu wa eneo hilo ambaye aliwasili na maafisa wa polisi na kusitisha shughuli hiyo. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo hilo Samuel Ng'ang'a alikashifu vikali tukio hilo huku akishikilia kuwa sheria itafanya kila la mno kusitisha visa kama hivyo kuendelea.
Na hatuna shida na imani. Shida yetu ni tendo ambalo limefanyika, kwamba walifukua mwili pasipokuwa na idhini ya kiserikali kufukua. Kama labda unaweza enda kuwa na imani kama hiyo na uende uombe idhini ambayo inahitajika na usaidiwe kufukua mwili, uombee, mimi sina shida.
Kisa hiki hata hivyo kinaendelea kuibua hisia tofauti, huku chifu huyo akionya yeyote atakayepatikana akifanya kitendo sawia atatiwa nguvuni. Kate Silale, KUTV.